Washukiwa wawili waliokuwa wakisafirisha dhahabu bandia wanazuiliwa na polisi kwa siku 5 zaidi. Joshua Gaya Anyanga na Evanson Njoroge walikamatwa jana katika eneo la mizigo la Kenya Airways wakiwa katika kanta iliyobeba shehena hiyo kutoka uwanja wa kimataifa wa JKIA. Washtakiwa walishtakiwa samahani kwa kumlaghai mwekezaji wa kigeni shilingi milioni 300. Melmiendo anaarifu zaidi.
Gari aina ya Canter lenye nambari za usajili KCH 527T lililonaswa Alhamisi katika uwanja wa JKIA lilikuwa limebeba masanduku 26 ya dhahabu bandia. Gari lingine Nissan X-Trail lenye nambari za usajili KBP 204C pia lilinaswa. Washukiwa wawili Evanson Njoroge na Joshua Anyanga walikamatwa. Leo asubuhi Njoroge na Anyanga walifikishwa katika mahakama ya Milimani kujibu mashtaka ya kupanga njama ya kulaghai na kupata pesa kwa njia ya utapeli. Walijidai ni wauzaji wa dhahabu halisi. Pesa zinazodaiwa ni shilingi milioni 300, kiwango sawa na kile kilichofanya Jared Otieno na washukiwa wengine 15 kuendelea kuzuiliwa polisi. Katika kesi zote mbili, mlalamishi ni mwekezaji wa kigeni, raia wa Afrika Kusini ambaye hufanya biashara ya kununua na kuuza dhahabu. Upande wa mashtaka uliomba kuzijumuisha kesi hizo pamoja na kuwazuia washukiwa ili uchunguzi ukamilishwe. Mahakama ilikubali wawili hao wazuiwe katika vituo vya polisi vya Gigiri na Muthaiga. Kesi itatajwa Jumanne ijayo. Wapelelezi pia wanawachunguza maafisa wa mamlaka ya viwanja vya ndege na wa idara ya madini ambao wanadaiwa kuwa katika kundi la matapeli wa biashara ya dhahabu bandia. Wapelelezi hao pia wanapanga kuhoji watu zaidi ambao wametajwa wakiwemo mawakili, wanasiasa na wafanyi biashara. Mel Miendo, NTV.